Jamhuri, karibuni sana. Shughuli zetu zitaanza saa 2 asubuhi. Mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan atakuwepo kuja kwa kipekee kabisa. Ningependa nitumie fursa hii kuwapongeza sana walimu wa madrasa. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana sana sana, na Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Walimu wa madrasa tofauti na walimu wa shule za kawaida, wao kwa kiasi kikubwa wanafanya kazi hii kwa kujitolea. Inasikitisha sana kwamba mpaka sasa hivi wazazi wa Kiislamu wengi hatujaona umuhimu wa kulipa walimu wa madrasa posho ili wasaidie kujikimu kwa maisha yao. Tuko wazazi wengi tunalipa ada za watoto kwa mwaka milioni 2, milioni 4, milioni 6 mpaka milioni 10, lakini hatuko tayari kulipa hata 50,000 kwa mwezi kwa mtoto wa madrasa. Lakini baadaye tutaendesha kampeni mahususi ya kuwaelimisha wazazi na kuwasababisha waone umuhimu wa elimu ya dini kwa watoto wao, na hivyo wajenge utayari kwa kuwasaidia walimu wa madrasa, kwa sababu Qur'an au Uislamu utaendelezwa kwa elimu na sio vinginevyo. Ni lazima tuwe na elimu inayoendelea, na ndio maana ikawa ni miongoni mwa sadaka zinazoendelea na thawabu zinazoendelea kwa Muislamu hata baada ya kufa, kwa sababu kama hatutakuwa na mipango madhubuti ya kuendeleza Uislamu kwa njia ya elimu, matokeo yake ni kwamba idadi ya walimu wa madrasa itaendelea kupungua, idadi ya maimamu itaendelea kupungua, idadi ya watu wanaojua dini itaendelea kupungua. Lakini ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hataruhusu hili litokee, na inshallah wale wenye moyo mwema wataendelea kufanya kazi ya kusababisha Uislamu uendelee kukua. Ndugu zangu, napenda nitumie fursa hii kuwapongeza sana washiriki wote ambao wameshiriki katika mashindano haya. Mmefanya kazi kubwa, kazi nzuri, tumesikia mmesoma vizuri, na tuwaombe muendelee, msiishie hapa, kwa sababu lengo ni kukuza vipaji hivi na kuwa na mahafidhi wengi ambao ndio watakaoendelea kutoa elimu ya dini kwa Waislamu. Tunaamini kwamba serikali haina dini, lakini tunaowaongoza wananchi wana dini, ni waumini wa dini mbalimbali, wako Wakristo, wako Waislamu na madhehebu mengine. Kwa hiyo wakati wote wanapokuwa na masuala yanayowahusu na wakaomba usaidizi wetu, sisi tuko tayari kuwasaidia, kwa sababu tunaamini wao wana dini zao. Kama itampendeza Mwenyezi Mungu, nikaendelea kuwepo Morogoro mwakani mwezi wa Ramadhani, natarajia nishirikiane na kamati hii tufanye mashindano makubwa kabisa ya Qur'an mkoa wa Morogoro, na zawadi zitakuwa kubwa. Mwaka huu tumepata shida sana ya kutafakari zawadi, kwa sababu hatukuwa na hakika washindi wetu wanatoka kwenye umri gani na wanafanya shughuli gani kwa sasa, lakini ni dhamira yetu Mungu akitujalia mwakani, wale watakaofanya vizuri, kama watakuwa bado ni wanafunzi katika shule zetu za sekondari au vyuo, basi tuwasaidie ada za masomo ili kupunguza mzigo kwa wazazi wao. Lakini kabla sijahitimisha, niwashukuru tena waliodhamini mashindano haya. Tunajua kutoa ni moyo, si utajiri. Tunawashukuru sana kwa walichokitoa, na kipekee kabisa nimshukuru pia sana, pamoja na kumshukuru kaka yangu Malaika, lakini namshukuru pia kaka yangu Abdulatif ambaye nilipompigia simu.
Hifadhiwe katika kifua, hata kama mtu atakuja kuchafua bado watahisi sawa, lakini ilikuwa sawa ipo imehifadhiwa katika chest au sadri, vifua vya vijana. Na lengo lingine ni kwamba kuwaepusha vijana au kuwatoa vijana katika wimbi lililotokea la mambo mbalimbali ya ushoga na kadhalika, ili wamrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe katika msimamo uliokuwa mzuri katika dini, kwa sababu siku zote mwili unalelewa katika namna mbalimbali, kwanza kiroho, pili kimwili. Sasa sisi tunawalea hawa vijana kiroho ili wawe vijana wazuri kuanzia sasa mpaka mbele katika masuala maisha ya taifa letu la Tanzania. Kwa hivyo siku zote kijana akilelewa kidini anakuwa mzuri, lakini kijana akilelewa kimwili tu, basi ndani yake ndio inatokea balaa mbalimbali au matatizo mbalimbali. Anakuwa sio mtiifu kwa wazazi, sio mtiifu kwa wakubwa, sio mtiifu kwa serikali, kwa sababu hakulelewa kiroho, kalelewa kimwili.
Lengo kubwa la kuandaa mashindano haya ya Qur'ani kwanza ni kuinua uwezo na uelewa wa watoto zetu katika kuweza kuyaendea mambo yao ya kidini, lakini pili, hata katika taaluma elimu zetu za shuleni pia inamsaidia mwanafunzi kumjenga kuona kwamba namna gani ana uwezo wa kupambanua jambo. Tunaona tathmini kubwa inavyokuja katika jamii yetu kwamba wale wote wanaohifadhi Qur'ani huwa wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufahamu zaidi kuliko wengineo. Kwa hiyo kwanza ninatoa wito kwa wazazi ambao mnatutazama na kutusikiliza kwa sasa, nanyi kuingia katika kuwatengeneza watoto kijamii kupitia mazingira haya ya mashindano ya Qur'an. Kwa hiyo lengo letu la kuandaa mashindano haya ya Qur'ani, moja ni kuinua vipaji vya uelewa wa watoto zetu, lakini pili kulinda hisia na mwenendo wa maisha yao ya kidini katika jamii tuliokuwa nayo. Lakini pia tumelenga kuondosha mabaya katika jamii. Leo tunaona jamii yetu imegubikwa na suala kubwa sana la ushoga katika jamii, watu kuendeana kijinsia. Kwa hiyo sisi tumeonelea pia njia hii itumike kama ni sehemu ya kuwalinda vijana wetu wasiweze kuingia katika matukio kama haya, kwa sababu kinachomfanya mwanadamu asiuendee ubaya ni imani yake ya kimoyo aliyokuwa nayo na imani yake ya kidini ambayo yuko nayo. Kinachomfanya mwanadamu atende wema ni ule mguso wa imani ya dini aliyokuwa nayo katika moyo. Kwa hiyo tunaamini kama vijana wetu watalelewa katika maadili kama haya tunayaona leo mashindano ya Qur'ani, vijana wakafundishana tabia njema, hii hali ambayo tuko nayo tunaipigia kelele ya kuendeana kijinsia moja haiwezi kupatikana katika jamii, kwa sababu kila mmoja atakuwa na hofu katika dini yake. Na mwisho tunainasihi jamii ikae fikiri, ione kwamba dini ni sehemu ya maisha yao, sio maisha ni sehemu ya dini yao, bali dini ni sehemu ya maisha yao, na wao pia waichukue waiingize. Kama mtu anavyoona umuhimu wa kwenda kutafuta riziki, umuhimu wa kumpeleka mtoto katika elimu zingine, umuhimu wa yeye kunywa maji akalinda afya yake, basi kadhalika vile vile aone umuhimu huu kuiendea dini yake.
Mimi nikiwa kama mlezi kwa kipindi cha miaka 10 toka tumeanzisha shughuli hii, tunaenda nayo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, na kila mwaka inazidi kukua kwa kiasi fulani inakuwa. Kama mashindano mwaka jana, safari yamezidi zaidi, hata zawadi zinaongezeka zaidi. Na tegemeo letu kwamba watoto wapate elimu ya dini kwa kupitia madrasa, ili ibada zitapofanyika zifanyike kwa kiusahihi kuliko kufanya bila kupata elimu sahihi inayostahili katika kuendeleza ibada. Unaweza kufanya ibada katika njia isiyo sahihi na ikawa ni kazi bure. Kwa hivyo kusomesha, kuelekeza maadili mema jamii yetu ya vijana wetu waende katika miongozo inayotakiwa kama miongozo ya dini inavyotuhimiza, na kuepukana na matatizo ambayo hasa sasa hivi yanozagazishwa sasa hivi na taasisi nyingine mbalimbali, hatuna haja kuzitaja, ambazo zinataka watu wa ndoa kuhalalisha ndoa za jinsia moja, kitu ambacho katika maadili ya kidini zote zinapinga hicho kitu, na tutaendelea kukipinga mpaka tone letu la mwisho la damu. Tutaendelea kukataa hilo jambo, halitakiwi, na kwa mila na desturi zetu za Watanzania hicho kitu hakikubaliki kabisa, na tunataka jamii yote tushikane kwa pamoja mpaka bunge lipitishe kabisa hicho kitu kwamba hakipo katika nchi. Tunataka kuongeza maadili mema, watoto wajue dini, waweze kusoma dini yao vizuri na waweze kujua kuitekeleza vizuri dini. Na inshallah mafanikio tunaenda nayo toka miaka 10 iliyopita mpaka sasa hivi mwaka wa 10 tunaenda vizuri. Kama safari zawadi zimeongezeka, hivyo tunashauri wanajamii wengine wenye uwezo aliowajalia uwezo Mwenyezi Mungu wasaidie katika kuleta nguvu zao hapa, tupambane ili jambo lizidi kwenda mbele.